Kuanzia tarehe 8 ambayo ni jana zimekwisha anza mpaka kufika tarehe 13 ni wiki ya vijana. Wiki hii ya vijana ina malengo makubwa kama sikosei 4 au 5 ambayo hapa nitatumia nafasi hii kueleza kwa uchache wake. Kwanza ni kutoa fursa kwa vijana kukutana na vijana wenzao. Maana kama mnavyojua hii wiki ya vijana, vijana toka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambao kwa moja wengine wapo ambao wamefaidika na fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali, lakini pia wako wengine ambao hawakufaidika na fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali, kukutana, kubadilishana mawazo, lakini pia kwa wale ambao hawajafaidika wapate kuona kwamba kumbe ziko fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali, na sisi tukitumia fursa hizi vizuri au tukitambua kwamba kumbe fursa zipo na tukazikimbilia, manake tutafanikiwa katika yale ambayo tunayataka. Lakini pili, wiki hii ya vijana ni nafasi pia ya vijana kuonyeshana vipaji mbalimbali walivyonavyo, ubunifu na kazi ambazo wamezifanya. Kama mnavyojua, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba iko miradi mingi ambayo imefanywa na vijana na ziko fursa nyingi ambazo vijana wameunganishwa na serikali yao na wadau mbalimbali, lakini pia hapo kwa wadau unazungumzia halmashauri zetu katika zile 10% ambazo zimekuwa zinatolewa. Kwa hiyo vijana watapata nafasi pia kupitia mabanda mbalimbali ambayo yamewekwa Mwanza pale kuweza kuonyesha miradi mbalimbali. Kwa mfano wako vijana ambao wamewezesha wamekuwa na viwanda vya kutengeneza vitu mbalimbali kama mabegi, wengine wanatengeneza tochi, wengine wanatengeneza kazi za mikono kwa maana ya shanga, vijora, batiki na kazi mbalimbali. Wote watapata nafasi ya kuzionyesha kazi zao hizo. Lakini pia kupitia hapo wale ambao pia wanataka kujifunza ni fursa pia ya wao kuendelea kujifunza ili kuweza kujua nini wakifanya na kitu kiweze kutekelezwa katika maisha yao. Lakini pia ni nafasi nyingine pia ya vijana kushiriki katika program mbalimbali ambazo zitakuwepo, kwa sababu kule kutakuwa na semina mbalimbali na makongamano na mafunzo ambayo yatatoa fursa kwa vijana ambao watakwenda kushiriki, lakini sio vijana tu, hata wale ambao wengine watakwenda kushiriki hata kama ni watu wazima, kuona na kujifunza, kwa sababu kwenye makongamano hayo tutapata nafasi pia ya watu ambao wamefanikiwa kwa namna moja nyingine kutoa zile wanasema testimony ya kwamba bwana, mimi mwenzenu nilifanya hivi nikafanikiwa hili na sasa hivi niko hapa, ikiwa ni pamoja na kuweza kuania. Lakini pia kwenda kujenga uwezo wa kiuongozi. Maana vijana wana mambo mengi. Katika moja moja jambo kubwa ni kujengeana uwezo. Sio uongozi tu katika maana ya uongozi wa kisiasa, lakini uongozi katika maeneo mbalimbali, kwa sababu wako vijana ambao wanafanya biashara. Pia watapata nafasi ya kujifunza na kuweza kufundishwa na kuelewa nini ambacho kinafanyika katika maeneo mbalimbali ambayo wanafanyia. Lakini pia kupitia wiki hii tutakwenda pia kuwafundisha vijana juu ya umuhimu wa utunzaji wa mambo muhimu katika maisha yao, ikiwemo jambo kubwa la mazingira. Vijana watafundishwa kwamba kuna umuhimu wa kupanda miti na wao waendelee kupanda miti kwa sababu nchi yetu inahitaji zaidi kutengeneza uoto wa asili ili kuweza kufanya mazingira yetu yakae vizuri. Lakini pia kujitunza wao wenyewe. Kama mnavyojua dunia hii ina changamoto nyingi zikiwemo za kiafya. Maana dunia hii maradhi yako mengi, yako maradhi ya kulipuka, lakini pia yako maradhi ya kuambukizana, lakini pia yako maradhi ambayo yanatokana na wakati mwingine watu kukutana na hata wakati mwingine wengine wanaambukizwa kwa hewa. Nayo pia ni mambo ambayo watakwenda kupewa elimu ili waweze kuyaelewa kwa undani zaidi na kuweza kufikia malengo makubwa ambayo tunayataraji. Lakini pia Kongamano hii nani wiki hii ya vijana tunatarajia kukutanisha wadau mbalimbali ikiwemo wizara, taasisi, asasi mbalimbali za kiraia na zile ambazo zinafanya kazi na serikali na zile ambazo zinafanya kazi na raia, na katika kubwa zaidi kubadilishana mawazo, kufundishana, kuelekezana. Kwa mfano, Ziko taasisi ambazo zinashughulika maybe labda na mambo yanahusu afya, watatoa maelezo mbalimbali kuhusiana na afya. Lakini pia ziko taasisi ambazo zinafanya kazi ya kuhamasisha vijana katika uwezeshaji kimitaji, uwezeshaji kifedha, uwezeshaji wa namna mbalimbali, hata uwezeshaji wa maarifa tu. Nao pia tunatarajia watakuwepo pale ili kuweza kuhamasisha au kufundisha vijana wenzetu na kuwaeleza juu ya mambo ambayo yanatakiwa kufanyika. Ujumbe mkubwa katika wiki hii ya vijana itakuwa ni vijana na matumizi ya fursa za kidijitali kwa maendeleo endelevu. Huu ndio ujumbe mkubwa, kwa maana kwamba dunia sasa ambayo tunaishi nayo ni dunia ambayo inakwenda kasi katika matumizi ya digitali. Tunatarajia yetu sio kwamba katika eneo hilo wako vijana pia ambao wanafanya kazi za ugunduzi. Ugunduzi kupitia digital platforms mbalimbali ambao wako vijana wanatengeneza mifumo mbalimbali ambayo inaweza kwenda pale wakademonstrate hiyo mifumo yao, na hata maybe wakatokea wadau ambao wakaipenda wakainunua, au kama ni serikali tukaichukua na kwenda kuifanyia kazi zaidi ili iweze kuleta tija katika maendeleo yetu. Lakini kwa sababu dunia tulionayo sasa ni dunia ya kidigitali. Kama mnavyoona hata hapa ndani unaona hata mic zetu hizi nyingine hazijafungwa waya. Ndio digital yenyewe, digitalization. Lakini vijana wanaotengeneza mifumo ya mawasiliano, vijana wanaotengeneza mifumo kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi, wapo na wanafanya kazi hizo vizuri, na watapata platform pia ya kuweza kutangaza kazi zao. Hilo ni moja ya tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika.